Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya dealing with the spirit of procrastination. Tunapozungumza juu ya procrastination tunamaanisha kwamba ni njia ya kuweza kuahirisha mambo kwa lugha ya Kiswahili, yaani uahirishaji. In most cases watu wengi wanakuwa na hii spirit inaitwa procrastination kwa sababu kila wakati unapata ya kwamba wanakuwa wana mipango na unapokaribia ule mpango wanaanza kuahirisha. Na kwa hivyo kwa lugha nyingine, in English we say, what is procrastination? It refers to the defer. For example, mwanafunzi akiwa ameenda shule, tuseme anasoma na amepewa assignment, akirudi nyumbani alafu anajaribu kusema ya kwamba hii assignment sitafanya, nitafanya wakati fulani. Ama mwanafunzi hawa anaenda katika chuo kikuu na hana fedha, anafanya kitu kinaitwa defer. So it refers to defer over something or postponing doing things or programs. Yaani wewe unapanga mipango. For example, tulikuwa na mwaka ambao ukapita, mwaka mwingine ule ukapita, so ukaingia mwaka mpya. Kila Januari tarehe 1 unaandika mambo mazuri, mambo makubwa ambayo unataka kufanya. But at the end of it unapata ya kwamba there is nothing that you are doing. Zote unaahirisha. Ikifika wakati wake unaahirisha. So ni vizuri tukaweze kujifunza ili tujue ya kwamba the spirit of procrastination is not a good spirit, kwa sababu hii spirit inakufanya unaahirisha mambo kila wakati. Kila wakati unaahirisha mambo. Kwa hivyo acha tusome katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 119 verse 60. The Bible say, I made haste and delayed not to keep my commandments. Let me pray. Father, Lord Jesus, I say thank you because you are good. I pray for your power, for your strength, for your anointing, that Lord Jesus, you take cover and charge of this scripture that I've read and all other scriptures I'm going to go through, oh God. Father, you bless every listener that is listening to me, that Lord, you bless them and cover with your precious blood of Jesus. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. Zaburi mlango 119 mstari wa 60, Biblia inasema ya kwamba nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Tunapoendelea tunapata ya kwamba Biblia inatufunza kuhusu kufanya mambo haraka, na hapa inazungumziwa ya kwamba huu kuweza kuyatii. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba sisi tunapofanya mambo vile Biblia inasema ya kwamba nalifanya haraka wala sikuwahi kuyatii maagizo yako. Kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa in haste ama tunakuwa kwa mbio, vile Biblia inasema kwamba I made haste and delayed not to keep my commandments. So ni vizuri wakati unapofanya kitu ukaweze kutii na kuhakikisha unafanya vile kilivyo, na pia kwa upande mwingine ukiwa unapanga vitu usiwe mtu wa kuahirisha kila wakati, kwa sababu kuna watu ambao wanapanga mipango, inaweza kuwa ni mipango mizuri, yanaweza kuwa ni mambo mazuri ambayo unapanga, lakini mwishowe unapata ya kwamba hana mpangilio ulio mwema ambao anaweza kufanya. Kwa hivyo unapata anaahirisha kila wakati. Kwa hivyo ana postpone time to time. So it's not good because this is a very bad spirit. It's a spirit that we are supposed to pray ili tukaweze kuvunja na kuharibu ile spirit ambayo inakuja. I will hasten and not delay to obey your commands. Hiyo ni NIV. Ya kwamba I will hasten and not delay to obey your commands. Kwa hivyo Biblia inatufunza ya kwamba tusiwe watu ambao tunajaribu kuweza kuacha na kuahirisha mambo kila wakati. Hakikisha kwamba vitu vyote ambavyo unapanga, vitu vyote ambavyo unapitia, uwe una plan in a way yenye inaeleweka. Tumeanza mwaka mpya na tunaendelea na mwaka huu wa 2024. Na kwa hivyo in a way, kuna vile watu walifanya covenant na Mungu tarehe 1 ya mwaka huu inapoanza, kuna vitu mliandika chini ukasema ya kwamba nitafanya hiki na hiki na natarajia mwaka huu uwe hivi na hivi. Tukiwa tunafanya crossover, nilikuwa nauliza watu kwa kanisa yangu ili wanielezee vitu ambavyo waliandika 2023 imefanyika ama hapana. Nikawaambia kila mtu aandike chini na uanze kutiki ile imefanyika na ile haijafanyika.
Na uone which percentage unaweza score kwa maisha yako, uone ya kwamba kumbe what I said about 2023 nilisucceed hii na hii, nikasucceed hii na hii. So ni vizuri in every capacity or in every situation when we are crossing over the year and going to another year, lazima tuanze na kujipanga. Kujipanga na mikakati na kuangalia ni vitu vipi ambavyo tunafanya. Kwa hivyo sisi tukiwa Wakristo na tunajua Mungu, lazima tuwe vielelezo kwa vijiji. Kijiji kisiwe tu kinakusikia kwamba wewe ni ndugu ama dada ambaye umeokoka na hakiwezi kuona wewe kuwa kielelezo ama mfano mwema kwa jamii ama kwa watu wowote. Kwa hivyo ni vizuri watu pamoja na jamii wakaweze kujua ya kwamba una mambo mazuri, sio mtu ambaye unasema utafanya na unaahirisha kila wakati. Yani every time you are postponing. That's not a good culture. Na ni lazima tukaweze kutoa hii culture ya delay, ya stagnation, kwa sababu sometimes you are stagnated in one place, in one thing that you are doing, alafu you cannot move on. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuomba over that. We need to deal with the spirit of procrastination by hastening and obeying God's command. Ya kwamba tunaweza tu kuanza kushughulikia hali ya uahirishaji na kuhakikisha kwamba sisi sasa tunaanza kuwa haraka na kutii mamlaka ambayo Bwana ametupa. So kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anazungumza pamoja nasi katika jamii zetu na katika mambo yote ambayo tunapitia. So my friend, kama uko hapo na pengine wewe ndio unapenda kuahirisha mambo na uliahirisha kila kitu mpaka mwaka wa 2023 ikapita, sasa umeingia 24 na bado unang'ang'ana, unaendelea kuahirisha. Yani you try this and you leave it, you try this and you leave it, na unajaribu kuona vile mambo yanaenda. Nataka nikuelezee ama nikaweze kusemezana pamoja nawe ya kwamba Mungu anakuhitaji na Mungu anataka wewe ukaweze kufanya uamuzi ulio bora katika maisha yako ili ukaweze kuacha uahirishaji. And you can do that by dealing with this spirit of procrastination. Yani ukaweze kuhakikisha kwamba hii roho ya uahirishaji unaishughulikia. Shughulikia hiyo roho ili ikaweze kutoka katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza kuwa wewe unaweza kuwa hata mwanafunzi, pengine every time unapoenda shuleni mkipewa hata assignment, ukirudi ufanye assignment, ukifanya kila kitu, yani umekuwa tu mzembe. Vile vile wewe unaweza kuwa ni mkulima na pengine umepanga katika ukulima wako ya kwamba naenda kufanya kitu fulani mwaka huu, naenda kupanda kitu fulani. Ikifika masaa ya kupanda unaahirisha, unasema sio leo, acha nifanye siku ingine. So unapata ya kwamba there are so very many things even in the church today. Unaweza pata ya kwamba you are still doing the same thing. Unaahirisha mambo hata kanisani. Yaweza kuwa hata hii spirit inaharibu watu wengi, including even preachers. Unapata ya kwamba hata kanisani mnapanga mipango, alafu baadaye unasikia wanasema tumeahirisha hiyo mpango, lakini huwezi kupata the really kong reason as to why imeahirishwa. Ni kwa sababu mtu ambaye alipanga ile mpango hajadili na spirit inaitwa procrastination. So ni vizuri tukaweze kujua kwamba when we are dealing with procrastination, then we must be ready to fight this spirit and we must be ready to deal with it by hastening to the commands of God. Ya kwamba tukaanza kusikia kuona Mungu anataka nini katika maisha yetu na ametupa amri ipi na anataka tukaweze kufanya kipi na kipi. Tunapoendelea pia tunaweza soma katika kitabu cha Romans chapter 7 verse 20 and 21. Biblia inasema hivi, Warumi 7 20 mpaka 21. Basi kama lile nisilopenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa hivyo tunaposoma hapa tunapata ya kwamba hapa Biblia inazungumzia tunaposoma Warumi 7:20 na 21 ya kwamba wakati ya kutenda matendo fulani ama kutenda jambo fulani, unaona ya kwamba kuna kitu kiko ndani ya mtu ambacho kinamsukuma na yeye Hapendi kufanya mambo fulani, lakini kwa sababu ya mwili ama kile kilicho ndani yake kinasababisha akaweze kufanya yale mambo ambaye anafanya. Yaani inamaanisha kwamba hii spirit ambayo ni spirit ya procrastination ni spirit ambayo inaweza kutokea wakati wewe unapokubali na unapoendana pamoja na mambo ambayo yako ndani yako, kwa sababu kilicho ndani mwako ndicho kinachosababisha madhara katika maisha yako, kinachosababisha dhambi ama mambo yote ambayo unapitia. Kwa hivyo sisi tunapokuja pamoja kama Wakristo, lazima tukaweze kuona ya kwamba there is a spirit known as the spirit of procrastination. Na hii procrastination ni kwamba inasababisha sisi kile kilicho ndani mwetu kikaweze kufanya tusiendelee. Because now if I do that, I will not do it. Yaani wewe unasema sitafanya kitu fulani, lakini kile kilicho ndani mwako kinakusababisha ukaweze kufanya. Yaani kumaanisha kwamba sometimes people are sinning not because of their own will, but because of what is inside them. Sijui ndani yako wewe umeruhusu kitu gani kuwa katika maisha yako, na pengine kimechukua ushukani na kimesababisha mambo mengi kuhusu maisha yako, na pengine kuna so very many other challenges ambazo unapata ya kwamba zinaweza kuwa zinapitika katika maisha yako. So I find then a law that I will do good, evil is present with me. Ati unasema nitafanya mambo mazuri, na wakati unaposema ndio unapata ya kwamba una mambo mabaya ambayo yametendeka katika maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kuchukua nafasi hii na kukuambia kwamba wakati unapoanza na kuendelea na mwaka huu, unatakana kuanza kufikiria juu ya dealing with this spirit known as procrastination, because procrastination is something that it is affecting most of the people in our churches, it is affecting people in our places of work. Yaani wewe unapoenda kwa kazi, umepanga vizuri tu kwenda kufanya jambo fulani, ukifika siku inaisha na hujafanya. So you need to be good. Na hapo mbele pia tutaanza kuangalia tuone when we are dealing with the spirit of procrastination, vile tunaweza kufanya so that we cannot do all those funny things. Pengine you plan but there's nothing, there's no action. It's just like tunapoanza mwaka, watu wanasema, unaona mtu anasema mwaka huu nitaenda kujenga nyumba, na mwaka inaisha hata matofali peke yake pengine hajapiga, hakuna kitu chochote, lakini that was the plan. So it is as well that what is inside you is the one that stops you not to progress, is the one that stops you not to go as per the programs you are programming. Kwa hivyo ni vizuri tukajua ya kwamba we need to have good plans, and those plans must be well elaborated. So it is sin that makes you to procrastinate in your Christian life. So we procrastinate in our Christian life because of sin. Dhambi inafanya tunaahirisha mambo mazuri ambayo tunataka kufanya. Wewe umepanga kwenda kuomba, unaacha kwenda kuomba kwa sababu what is inside you is pulling you not to go and pray. Umepanga kwenda kanisa na unaacha kwenda kanisa because what is inside you, it is pulling you not to go to church. So unaona mambo mazuri unapanga. Hata unaweza kuwa umepanga and you are making a covenant that you are going to give something to God. Then unafika mahali unaacha kupeana kile kitu ambacho ulikuwa umeahidi kimoyomoyo pamoja na Mungu wako ya kwamba nitatoa kitu fulani, lakini baadaye unapata ya kwamba you are not giving it. Why? Because you have a spirit known as procrastination. So procrastination inachukua part of your life na inaanza kukuletea a lot of challenges, and you start going through so very many things ambazo zinaanza kukurudisha nyuma. So when you make a decision and get saved, you are taken back because of the sin that lives in you. Kuna watu ambao wanaamua wanafuata Yesu Kristo, wanasema nimeokoka, lakini baadaye unapata ya kwamba hawa watu hawajaokoka tena, wamerudi vile walivyokuwa kwa sababu ya dhambi ambayo iko ndani mwao. Kwa hivyo unapopata mtu anasema ya kwamba nimeokoka, nilibackslide, nikarudi nyuma, huyu mtu ana face a spirit known as procrastination, because procrastination inakufanya uairishe. Unaahirisha mpaka wokovu, unaahirisha mpaka mipango yote ambayo ulio nayo, kila kitu chochote ambacho unapanga unaanza kukiacha na huwezi kuona maana yake. So ni vizuri wakati you are going through all these things uanze Omba na kumuuliza Mungu ya kwamba Bwana, ni vipi ambavyo naweza kushinda hii roho ambayo inaitwa procrastination katika maisha yangu, kwa sababu hii roho imefanya nimeahirisha mambo mengi. Wewe hata vile umeniangalia hivyo, andika tu chini uone mambo yote ambayo umekuwa unaahirisha kila wakati. Yaani unapanga mipango na wakati inapokaribia unaahirisha. And this spirit also happens in times when people are good planners when they don't have money. Wakati watu hawana pesa, watu wanapanga mipango iliyo bora sana. Lakini wakati pesa inapoingia, wanaahirisha mipango yote waliokuwa nayo na yote iliyoandikwa kwa karatasi. And that's why most people fail in businesses. Unapata ya kwamba people fail in businesses because ako na very good strategic plan ya business, na akipata pesa ana introduce another business, na hajajua ya kwamba ana business ambaye angeinvest na hii ingemboost, na pengine hii ingine kama ataweza baadaye ndiye aiamshe. So unapata ya kwamba you misuse resources and you put up even many businesses zenye zinakushinda. So at the end of the day unaanza kupata ya kwamba unaanza sasa kuahirisha. Unasema, ah, wacha hii ikae kwanza, wacha hii. But you have spent money there. So you see, you need to be very, very strict in understanding on how to deal with this spirit, because this spirit inaweza kukawanya, inaweza kufanya ukakosa kuelewa kile ambacho unafanya in your businesses, inaweza kufanya ukakosa kuelewa kile ambacho unafanya even in your church. Even as I'm talking right now, kuna wale watu ambao wako kanisani, lakini they have not made a decision to be in the church where they are. Kila wakati wanaahirisha kutokujua ni kanisa gani wanatakana kwenda even to fellowship. You are just having some struggles to understand ni wapi natakana kwenda ku fellowship. So it becomes very, very, very much embarrassing. Alafu even sometimes unapata watu hawaendi kanisani, wana watch tu TV vile mna watch hivyo, na anasema, oh, ni pastor fulani nimengoja yeye akishahubiri mambo yangu imefanya nini? Imekamilika. Sasa imekamilika, but you are not fellowshipping. You see, the problem is that you are not understanding that God wants you to fellowship. God wants you to have brothers and sisters ambao unashiriki nao katika kanisa na mnakutana nao na mnazungumza na mnaweza kuendeleza neno la Mungu. But you are not seeing that. You are just busy na wewe unafanya mambo ambayo pengine yanaweza kuwa magumu kidogo na pia ngumu kueleweka. So ni vizuri wakati tunakaa tukaanza kujua kwamba when you make a decision and get saved, you are taken back. You are taken back because of the sin that lives in you. Not only that sin takes you back, even when you are making good progress in life. Wewe unataka umemake decision ya kwamba this year I'm going to run a very good business. Like this year, one of the theme we have in our church that we are using is that this is a year that people are going to be skillful and God is going to give them more skills so that they can do more craftsmanship. Kazi mingi ambayo wanaweza kufanya kitu ambacho unajua ili ikaweze kufanywa kwa njia ya ustadi. So you find that you cannot do it up to that excellent way unless you have to pray and take away this spirit of procrastination, because procrastination is something that is so bad. Inakurudisha nyuma, inafanya unaahirisha mambo, inafanya unakosa kuelewa kila ambacho Mungu anataka. Areas that we have procrastinated. Wacha tuone the areas that we have procrastinated. Number one area ambayo tumeahirisha is prayers. You plan to pray at a certain time, then you postpone. Or you say, wacha nitaomba siku ingine. Kwa hivyo, sometimes even in our churches we have arranged prayers. Even at our personal life, we mwenyewe umejipanga, umesema kwamba masaa fulani, siku fulani, nitakuwa mahali fulani na nitakuwa naomba. But now when that time arrives, unaanza kupostpone. So we are doing postponement of many things, including prayers. So in most cases, people are postponing prayers. Na unaona ya kwamba hiyo sio spirit mzuri, kwa sababu you need to pray over your life, you need to pray over your church, you need to pray over your family, you need to pray about what God is doing in your life. So unapopata ya kwamba vitu vyote hivi haviendani pamoja, inaanza kuwa wasiwasi kidogo. Then number two, we are procrastinating the church service and cell group fellowships. Watu wanakataa tu kwenda church service. Inafika Sunday, wewe uko too busy nyumbani, you don't see the need, you don't see the reason as to why you are supposed to go to church.
So you are just there. Ama inafika siku ya kwenda cell group and you are not attending the cell group meetings. You are just there and you say, "Ah, after all I'm just here. Let me see what I will do." So unaona ya kwamba yani unajipa shughuli ambayo haina maana juu yako we mwenyewe na watu wengine. So ni vizuri wakati tunapoongea juu ya areas that we have procrastinated, we start looking at things like prayers, church service. How far have you attended the church services? In fact, kitu ambacho nataka na kujiuliza, how many Sundays did you not go to church in a full year? Like, let us assume that this is already 2024. Can you count what happened in 2023? Ukajiuliza ukasema, in 2023 nilienda kanisani only maybe one Sunday or two Sundays, or all Sundays I went to church. So you need to ask yourself, what happened? So did you do all those things or you postponed going to church some of the Sundays? And why did you postpone? Those are the reasons that you need to ask yourself. Then number three is church contributions. Church contributions includes like pengine kuna michango kanisani, kuna fungu la kumi, kuna vitu ambavyo hata Mungu anakuongelesha ukaweza kutoa kanisani, the contributions. The agreement between you and God. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuongelesha kuhusu finance, na anapokuongelesha you agree with God, then unafika kanisani you postpone, you procrastinate. So you change the program that you had planned earlier. So ni vizuri tukaanze kujiuliza ya kwamba je, ni mambo gani ambayo tumeanza kupostpone in terms of the finance wakati tulipoenda kanisani na tukasema nini na what did we agree as Christians? Kwa hivyo ni vizuri ndugu yangu ama dada yangu ambaye unaniangalia ukaanza kujiuliza ya kwamba je, what is happening? Because remember, church contributions, agreeing in heart to make a certain contribution, then you fail to do it or postpone it. Yaani wewe ulifanya tu kimoyomoyo but hujafanya up to today kwa sababu unajua hakuna mtu anajua, but there is one person who knows, that is God. So it is only that you postponed it. It is only that you probably you reached somewhere and failed to do it. And that one comes in because of the spirit of delay. And this spirit of delay is the one we call the spirit of procrastination. So ni vizuri mpendwa msikilizaji ukaanze kujiuliza na ukaanze ni vitu gani, what agreement have you made with God? Even probably you have made an agreement on finance even to help somebody, lakini hukuwa umeambia huyo mtu, but now God spoke to you about it, but you reached somewhere and you postponed it or you delayed to do it. So ni vizuri tukaanze kujiuliza. Then number four thing, areas where we procrastinate is that we do it in education. Students defer when they don't have money. Mwanafunzi akienda shule, pengine anaenda university, alafu anapata ya kwamba hana pesa, huwa mnasikia wanasema I deferred. Yani to defer means ameacha na ataenda kusoma baadaye. So anaandika barua kwa chuo kikuu akiwaelezea madhara ambayo yanasababisha, ama pengine amesafiri ama ni mgonjwa ama kuna kitu chochote. You can write a letter to the university ukiambia university ya kwamba I'm deferring. So the same thing, in most cases, even students who are in colleges and those in high schools and many other schools, kuna watoto ambao unaweza pata hajaenda mwaka mmoja shule na atarudi baadaye. So we call them they deferred. So even in the spiritual realm there are people who defer. Kuna watu ambao wana defer. Unapata tu mtu ana postpone kuja kanisani, ana ati mwaka fulani hakuenda, ikianza tarehe 1. And I'm sure in many churches at least we had two or three people who came and said, this year I've just decided I'm going to serve the Lord. Last year was a bad year. Hao ndio watu nasema ya kwamba ni watu ambao walikuwa wana postpone. They are people who are facing the spirit of procrastination. So unapata ya kwamba yani ameona sasa mwaka huo ndio ulikuwa mbaya, but hajui ya kwamba ubaya huo unatokana na kile kilicho ndani mwake. So what is inside you is the one that is making the year not to look good. So ni vizuri mpendwa ukaweze kujiuliza na ukaweze kukaa chini na ukaweze kuomba ukaone which one is the best. Then another thing area is the area of farming. Avoid to plant when you plant over the season. Kuna watu ambao ni wakulima in the area of farming. Wewe ulipanga vizuri ukasema naenda kupanda kitu fulani, wakati inapofika season ya kupanda, ikiwa ni maharagwe, ikiwa ni njugu, ikiwa ni nini, tena ukaahirisha. So you never planted. So ukaacha tu hivyo, your farm ikabaki fallow na haikuendelea kuwa na kitu chochote. So that one means you have the spirit of procrastination, because that spirit stops you from doing any development on your farm.
Despite the fact uko na farm, and that one has made even somebody alipanga tu vizuri na unasikia amekodesha mtu shamba. Yaani wewe unakodesha shamba badala ya wewe mwenyewe kulima. So you find that all these things are happening because you are facing the spirit of procrastination. So procrastination makes you to be a poor person. You live under poverty because one, you postpone the good plans. Any good plan you see, unaanza kuiacha. Unaanza kukumbana na hali ambayo iko ndani mwako. So we need to start fighting that what is inside us. The way the Bible has told us in Romans. Romans inatuambia kwamba you start first by fighting what is inside you, because what is inside you is the one that makes you not to progress. Is the one that makes you to postpone the good plans that you have. So ni vizuri tukaweze kuangalia. Then another thing that we procrastinate mostly the area of building. For example, your house or your rentals or your projects that you are planning. Building is the most common thing watu wana kila wakati unapata. I had a friend of mine ambaye alikuwa na very good plan, nikampata ako na plan amechora, na hii plan imechorwa niliona mwaka wa 2014, na hiyo plan amechora a very nice house, lakini kufikia leo vile naongea hivi, hiyo nyumba haijajengwa. So you see, huyo mtu ana face kitu kinaitwa procrastination, because at the time 2014 alikuwa ananielezea the plans. One of the plan nilisikia akisema, alisema niko naenda kujenga na naenda kutengeneza matofali, then haya matofali nitaweza kuchoma, nikimaliza kuchoma sasa nitatafuta pesa na nianze kujenga. Lakini hata matofali peke yake hajai jaribu hata moja. So it's just still like that up to today, and he's still having that good plan in the house. So he's sleeping on that plan. So in most cases, we are sleeping on good plans because sometimes tunakaa tukisema hakuna pesa. And the goodness is that what is inside you makes you to fail. Even the president who comes in power will always come to fulfill your spirit of procrastination, so that the president becomes very hard to the people. Kama sahi watu wanasema uchumi ni mbaya, mara wanasema Zakayo ashuke, mara sijui nini. So unaona, you also join the chorus. When you join the chorus, you forget that you have a home, you have children, wanatakana kusoma. So we find that in areas even like even education, you procrastinate your children because one, wewe kama mzazi ungechukua pesa uinvest kwa farming, hata kama ufanyi kazi, ungeuza mahindi, ungeuza maharagwe, ungeuza njugu, upeleke mtoto shule. But unakaa tu ukiambia watu mimi ni maskini. Kwani nani alikuambia wewe ni maskini? So it is good that you need to ask yourself that this spirit of procrastination should be dealt with. Lazima ukaanze kudeal na hiyo spirit so that utoe ule ujinga kwa akili yako unaokuambia wewe ni maskini, uanze kuona utajiri ndani ya maisha yako. So unless you start thinking outside the box, unaanza kupata ya kwamba it becomes much difficult for you to progress as a believer. So sisi tukiwa Wakristo, tusiwe tu watu wa kukimbia hapa na pale, tusiwe tu watu wa kuona ya kwamba tunataka mambo mazuri but we don't want to work. We need to be diligent, we need to work for it. Lazima tukaweze kufanyia bidii mambo yote. So what causes procrastination? So wacha tuone kile kitu ambacho kinasababisha watu wakuwe na procrastination, yani kupostpone. Number one is laziness. Watu ambao ni wavivu, wale ni watu tu ambao kila wakati wanaahirisha mambo yaliyo mazuri. Lazy people are always idle and doing nothing. In Proverbs chapter 13 verse 4, the Bible says, the soul of the sluggard that desired and hath nothing, but the soul of the diligent shall be made fat. Lazy people are unproductive. So wewe ukiwa mvivu, yani wewe unakaa tu hapo, wewe unataka tu mambo mazuri yafanyike, hakuna vile itawezekana. So mimi nataka kukumbusha mpendwa ya kwamba we need to move out of laziness, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu wavivu wana tamaa ya mambo mazuri. Unakaa tu hapo unaona jirani ako na vitu vizuri, pia wewe unatamani pikipiki ya mwenzako kwa sababu huna pikipiki, but you have never worked for a pikipiki. Yaani hujawahi fanya chochote ambacho kinaweza kusababisha ukanunue hiyo pikipiki. So unaona ya kwamba you are a lazy person. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu ambao ni wavivu Kazi yao ni kutamani. Lakini wale watu ambao ni watu wa bidii ni kufanya kazi na kupata kile wanachotaka. So any person ambaye anataka kutoka katika dealing with the spirit of procrastination, lazima kwanza atoke katika hii hali moja ambaye inaitwa uzembe. Lazima uache uzembe na uanze kufanya kazi na uanze kupigana pamoja na kazi yako ikaweze kukusaidia na ukaweze kupata kile ambacho unataka. Usiwe mtu wa tamaa tu, kukaa na kutamani, kwa sababu kutamani hakutakusaidia na hakutakupea mwelekeo wowote. Then number 2, planning and failing to put into practice. Sasa hapa penye shida inakuja ni kwamba most people are good planners. Yaani mipango tunapangilia kabisa. Mambo tunayazungumza makubwa makubwa. Big things, we talk about big things. In fact, when you go to churches, hata pia hii shida imekuja kwa mapastors ambao unapata pastor is talking big things. I was seeing on TV one of the pastor who was explaining how all people have prospered, that all people this year are going to buy vehicles. Nani alikwambia kwamba priority ya kila mtu ilikuwa ni gari? Na why do you think that mtu akinunua gari ndiye anakuwa ana prosper? I don't think if that is the really, because even gari inahitaji a lot of money kuliko yule mtu ambaye anaweza kuinvest. Because remember, you can influence a person. Unapata mtu is a very good planner, planning so very many things. Sana sana vijana ambao wamepata kazi hivi majuzi, ukipata wamepata kazi, wanang'ang'ana sasa, wamepata mshahara, wanakimbia, anachukua loan. Hata hana shamba, unasikia amenunua gari. Sasa unashangaa gari hii itasaidia huyu mtu namna gani? You know, there are some assets that come after you have met a right priority. So have good plans. Pengine you are planning to purchase land, but you saw your neighbor akanunua gari. So you procrastinated by changing the plan. Sasa ukaanza kuona, sitaki kuonekana hapa peke yake, mimi sina gari. So wewe hukukuja kupingana na watu kununua gari, hukukuja kupingana na watu kujua uta hold nini, utafanya nini. Hapana. You need to sit down, uanze kufanya kazi pamoja na ile plan yako. Uanze kuangalia niko na plan gani, na uanze kuomba Mungu aweze kusaidia so that you can achieve your plan. But planning and not putting into practice. Yani una plan tu, hata ukipata pesa achana, hata unaenda kuspend tu kwa vitu vingine, unaenda kununua vitu vingine ambavyo you never planned and you never had such like a thing. In James chapter 2 verse 23 to 24, the Bible says, and the scripture was fulfilled which said, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only. Ya kwamba ukiwa wewe you are not justified because of faith only, but by action. So kumaanisha kwamba Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alifanya urafiki na Mungu kwa kuhakikisha kwamba alifanya mambo yote ambayo Mungu alikuwa anataka. So akaelewa kile ambacho Mungu anataka na akaanza kupractice na akaanza kufanya vile Mungu anataka. So wewe ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, be a good planner and put into practice all the things. Be in action everything that you plan. So when you want to go on with something, you need to plan and act on the plan. Act is all about implementation. Make sure that you are implementing the plan. Then most people plan and fail to put into action. So all our plans must be acted upon without postponing unnecessarily. Yaani wewe unakaa tu kila wakati ati nimepostpone. Hata you are going a journey. Kuna rafiki yangu nilikuwa naenda na yeye mahali na nikaambia, kwa sababu tulikuwa na yeye na mwingine. Nikasema huyu anapenda kuahirisha na tukijiweka kwa huyu hatutaenda hiyo safari yetu. Huyu akaniambia hapana, wacha twende tumpitie. Nikasema hapana, hata wewe mpigie simu usikie. Na vile huyu alipiga ni kweli, akasema nimepata shida kidogo, siendi. Na unajua sasa huyu mtu alikuwa ameshaongea na mimi ya kwamba nimchukue mahali. Sasa kumaanisha sisi tungesimama na tuwe tunangoja huyu mtu, lakini ameahirisha. Kama unapenda kuahirisha mambo, usipende kuinvolve watu, kwa sababu utaahirisha mpango ya mtu kwa niaba yako, kwa sababu wewe uko na spirit ya uahirisho. So ni vizuri ukaanze kujiuliza ya kwamba je, what is happening? What is making you to procrastinate every time? Then number 3, The causes of procrastination is resources and finance. People defer in education programs and their projects when they fail to get finance and resources. You defer. Pengine hata pia umepanga kujenga nyumba na pengine huna pesa. Sasa hapo ndio unaona ya kwamba inakuwa ngumu kidogo to continue doing that. Then also number 4, kitu kingine ambacho kina cause procrastination is physical illness. This can be through sickness or getting injury. Pengine ulikuwa unataka kufanya kitu fulani, pengine unaweza kuwa mgonjwa ukakosa kwenda kanisani, unaweza kuwa mgonjwa ukakosa kuendelea na kazi yako ambayo ulikuwa umepanga mwaka huu, so ukaahirisha because of sickness. So sickness also it affects us, or an injury affects a person, na huwezi kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa umepanga, so you procrastinate because you are not physically fit. So unaona ya kwamba inakuja kuadhiri. Then number 5 is the spirit of delay is stronger than the action one. Kuna wale watu ambao wako na stagnation spirit, yani spirit of delay is stronger than the action. Yaani wewe huwa inakuwa hata ukiingia kwa ofisi you cannot do anything. Unakaa tu, lakini the office is yours and you are supposed to implement plans. So watu wakirudi wanakusukuma tu ndio waanze kufanya. Yaani you procrastinate because the spirit of delay, yani ile kungoja ngoja. Hata unaweza kuwa ni mwanafunzi lakini ngoja ngoja ndio mingi. Yaani lazima mwalimu akusukume, wewe uko form 4 unaenda kufanya mtihani, unafanya nini hapa? Ama pengine even you are in college but unasukumwa tu na mzazi, wewe umesahau kurudi college na alafu hii ndio mwaka unafanya mtihani. The spirit of delay is stronger in you. So you need to pray and break that spirit of delay. Alafu kitu kingine is anxiety due to the concern over being criticized. Kuna watu ambao they are just anxious. They fail to do something kwa sababu wanasema naweza haribu, watu wanaweza niletea shida. So you change the program, you postpone it because unaona ya kwamba watu watani criticize nikijaribu pengine na haitafanyika vizuri. Then low self esteem. Low self esteem pale ambapo unajiona ya kwamba sasa mimi najiona mimi siwezi, sijui nini. So you find yourself not to be worthy, not to do something that you wanted to do. Kwa hivyo unajipata ya kwamba wewe ujidhamini, unajiona bure, unaona ya kwamba mambo yako hayawezi kuwezekana. Then number 8 is low motivation. For example, a student who don't care about good grades can postpone studying. Mtoto ambaye hana haja na any good results, hata ukimuuliza wewe unaenda aje, anasema mimi sishughuliki na hizo because I'm not part of that. Why? Because yeye ako na spirit inaitwa procrastination. Kwa hivyo ni vizuri sana tukaweza kufanya research so that we can see how to do it. Then how can we overcome the spirit of procrastination? I think hiyo tutaiangalia kwa ukubwa baadaye because I'm seeing hiyo iko na points mingi pia tutaweza kuipitia ili tuone how do we overcome that spirit of procrastination. So ni vizuri tukaweza kuona vile we can overcome and how we can do it so that tunaweza ku overcome those things in our lives, because in most cases people have lived under procrastinations. They have lived under a lot of abuse in their lives, but our God is a living God. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, na Mungu anataka wewe ukaweze kubadilisha nia yako, mawazo yako na vitu vyote kulingana vile unavyofikiria kwamba anaweza kutenda mambo makuu makubwa ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyaweza. Na kwa hivyo lazima ukaanze kuomba vile umesikia kwamba roho wa kuahirisha ahirisha mambo, ya kwamba huyu roho akapate kushindwa mwaka huu wa 2024. Wakati unapoendelea na mwaka huu ukaweze kuwa na mwaka mpya, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao unatarajia mambo mazuri ambayo Bwana anatenda katika maisha yako. Wacha tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo na kusema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza kipindi hiki, na tumeweza kuzungumzia juu ya roho wa uahirishaji, ya kwamba ameweza kufanya watu wengi wamekosa kuendelea na kufanya kazi zao, amefanya watu wengi wameweza kukaa bila kuona mbele na kuelewa kile ambacho wanafanya. Lakini leo hii nataka kuombea kila mmoja ambaye ananitazama na pengine akiwa na mambo yoyote ambaye yanamsumbua, na huyo roho wa uahirishaji tunaomba ya kwamba akapate kushindwa katika maisha yake, na uwepo wako ukaweze kuonekana na nguvu zako katika kila jambo ambalo anafanya. Nasema asante Mfalme, kwa sababu unaweza na unabariki watu wako na unaendelea kusimama pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki.